Leo katika jamii fulani yuko na kazi nzuri, basi wallahi watu wanakaa katika jamii wanamzungumzia mtu yule sio kwa kheri, wanamzungumzia kwa shari. Kwa nini yule? Kwa nini asiwe huyu? Wallahi huu ni mtihani mzito sana ambao upo katika jamii, na mtihani huu ndio unaosababisha leo tukawa mafukara. Kwa nini? Natoa mfano mdogo tu, mfano mdogo tu. Ndani ya family kuwe na mtu ambaye anafanya kazi nzuri na ana uwezo wa kuchukua watu kuwaingiza kazini. Maana yake bosi kamuamini, bosi ametokea kumpenda. Yoyote anayemleta mbele yake anaona ya kwamba huyu ni mwema, bila shaka huyu bwana kamkagua, kwa sababu vile ninavyomjua hawezi kuniletea mtu mbaya. Lakini kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya umimi, kwa sababu kwamba nataka mimi fulani asipate, niwe nacho mimi fulani asiwe nacho, wallahi ampeleki mtu kazini. Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wallahi wewe pale unapofanya kazi una cheo kizuri ndugu yangu, nateseka, wajua nina watoto na mke, kila nikiingia nyumbani nikiangalia familia yangu nahuzunika. Sio kwamba sitaki kufanya kazi, sijajaliwa kupata kazi. Na kuomba ndugu yangu, kama itawezekana nifanyie mpango. Anakuitikia tu, anakuambia inshallah, ondoa hofu, utafanikiwa. Akitoka amekuachia mwenyewe pale pale. Hebu niambieni, jamii hii tutatoka kwenye ufukara na umaskini? Jamii hii tutasaidiana kweli katika mazingira haya? Ndiyo hali halisi leo hii. Watu wamekuwa mafukara, watu wamekuwa masikini, kwa mikono yetu wenyewe tunayasababisha haya. Chukueni mfano mwingine wa pili, natoa mifano tu ya jamii. Hapa leo ni watoto wangapi wamemaliza standard 8? Ni wengi. Watoto wale, lau jamii hii itaamua kuja kitu kimoja, itakaa chini ikaanza kuulizana ni nani ambaye kamaliza standard 8 ama 6 anatakiwa aende form 1. Kisha baada ya kuwajua wale watu, tukaweza kuwekeana kiwango ili tuweze kuwasomesha wale ambao wamemaliza kwenye jamii yetu 8. Wallahi kusingekuwa na mtu ambaye hajasoma katika ulimwengu huu. Lakini leo ni mtoto wa fulani ndio kamaliza 8. Lakum dinukum waliyadin. Matatizo yako kuwa nayo mwenyewe, nami napambana na hali yangu. Lakini huu ni mjinga wa mwisho. Kwa sababu gani? Kesho na yeye litakuja kumkuta hili. Kama leo unaona mtoto wako ni mdogo, atakuwa huyo mtoto atakuja kuhitajia mahitajio ambayo huna uwezo nayo. Wewe wafanya kazi walipwa tu mshahara 15,000. 15,000 una uwezo wa kumsomesha mtoto secondary? Hauna. Lau kama tunakaa chini kama Waislamu, kila mtoto wa ndugu yetu anapomaliza tunajaribu kutengeneza aina fulani ya michango, wallahi kila mtoto ingesoma. Na kwenye maradhi tungekuwa hivyo hivyo. Fulani anapokuwa mgonjwa anachangiwa, watu wanamlipia bili yao. Lakini leo kila mmoja anaubeba msalaba wake. Mtu apite misikitini, jamani nisaidieni, apite kwa huyu atukanwe ama apewe. Wallahi huu sio Uislamu. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo mazuri na kumcha Allah, msisaidiane katika uadui, msisaidiane katika kufanya dhambi. Huu sio Uislamu. Kwa sababu gani nasema hivi? Yawezekana pia kuna mtu ana imani yake anasaidia watu, unakwenda kwake kama mzazi, salamu alaikum warahmatullah, wa alaikum salam, nimekuja na mtoto wangu anatakiwa kusoma na mimi sina uwezo, mtoto wangu amepasi vizuri, ndugu yangu naomba unisaidie. Kuingia katika upande wa shule ni ngumu zaidi kuliko kuendelea, naomba unisaidie. Lakini kuna mtu ambaye pale anamjua kabisa huyu na anafahamu kijana wake kamaliza shule, lakini kwa sababu ya umimi na ubinafsi, yule bwana akitoka tu nje ya geti, yule bwana nitapeli shekhe.
Amekwambia tena mtoto wake kama tapeli shekhe, wakati anajua wazi ya kwamba mtoto wake yule bwana anahitaji kitu fulani. Kwa hali hii hatufiki popote. Ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu yale unayoyapendelea kwenye nafsi yako.